What you got to say about that?
Mi kitu ambacho sikielewi ni mfano wa Kasimu Mganga na Lulu Diva, kwa sababu sijaona sababu ya kumtolea mfano mtu mmoja kwenye kitu cha tasnia nzima. Sijui unanielewa.
Mahaba.
Yani sijui unanielewa.
Unajua pale kilichotokea ni kwamba brother, mahaba
Yani
Yamezidi.
yalimchukua na
yamekujaje? Kwa sababu wanaopata hivyo unasikia damu wanaopata
Hivi hayo mahaba mbona kama yuko busy?
yaani ugomvi, sorry kidogo nimekuingilia. Unajua ugomvi,
Nani usumu nani bana?
Anaingilia mazungumzo bana.
acha hizo mazungumzo.
Okay, sawa.
Unajua kilichotokea ni kwamba una familia, kuna kikao cha kijiji, umenielewa?
Ndio.
Lakini kwenye kile kikao cha kijiji kinazungumzia maendeleo ya familia yote ya kijiji, but kwenye familia yako ni mmoja kati ya waathirika ambao hukutegemea kwamba watakuwa affected na hilo. Kwa lazima utaanza nyumbani kwako. Ina maana mapenzi binafsi yalichukua nafasi kubwa kuliko kuangalia tatizo ambalo lipo kwa kila mtu.
Lakini kile kiti pale ni cha kuwakilisha wananchi wote.
Lakini pia kitu ambacho pia sio cha kumlaumu, mi nadhani amepick, mi nadhani watu waliowapick ndo wamekosea, kwa sababu ukizungumzia hivyo wasanii ambao wamepata mirabaha midogo hata sisi tupo, kwa sababu angeweza kuweka mifano, mbona tuko wengi?
Ndio mimi nimekwambia ni mapenzi. Yeah. Yeah.
Yaani mbona watu wako wengi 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 wengi, yaani wengine mpaka tukasema si unanielewa, umeona?
Wengine mpaka
Kwa hiyo nadhani tu ndo kama alivyosema Nay, nadhani uwasilishaji kwenye kuwachagua kati ya Kasimu Mganga na Lulu Diva, lakini pia usilaumu COSOTA ndo wanatakiwa kutuambia wana determine kwa kutumia muda gani, kwa sababu ukiangalia Lulu Diva kwani ni msanii wa lini? Sijui skati wao wameanza kukusanya kuanzia lini?
Na unaweza hiyo 500,000 haimtoshi bwana Lulu bwana.
Unaweza kukuta hata hiyo 500,000 mnaosema bado pia haimtoshi.
Sema kama nakumbuka
Yaani sijui unanielewa.
COSOTA, BASATA waliongea haya mambo kipindi kile wanatoa. Sikumbuki, nafikiri inabidi tuanze kutafuta kwenye mafaili.
Pale kwenye mirabaha nyimbo ni hizi, si ndio? Mirabaha nyimbo ni mbili. How come? Mimi kwa mfano kama juzi tumeenda kwenye mraba wangu, naenda kuangalia mraba wa Roma na mraba wa Rostam. Nyimbo ni mbili, yani wai mbili. Mimi katika sanaa yangu siimba nyimbo mbili.
Mangoma ni kibao.
Mama goma kibao, afu hizo zilizopikiwa zenyewe. Unaweza kukuta hata zikuwahi kuiti. Yaani nyimbo fulani mbili na yani kwa nini mbili?
Bwana bwana.
Alafu huku una milioni 5 sio?
Yes. Yaani si unanielewa? Yaani kwa nini mbili? Kwa hiyo hapo pana changamoto nyingi, lakini ukimsikiliza Mwana FA alivyokuja na kuelezea vitu unaelewa.
Alivyo address.
Yaani Mwana FA unaelewa kabisa. Yaani mimi jana nimemzee Mwana FA nikaganda nikasema
Kwa hiyo Stamina.
Hatujasema uongelee watu wa Tanga, watu wa Muheza.
Kwa sababu nani Mwana FA ndo ulimuelewa zaidi?
Hatujasema uongelee watu wa Muheza.
Nimeelewa kweli.
Umeelewa zaidi kwa Mwana FA.
Unajua kwa sababu gani? Kaja na yani kwenye mpira sisi tunaita tacticals. Yaani kaja na vitu. Yaani ungemsikia mtu unamuelewa. Na point kubwa pale tumeanza. Yaani sasa
Tayari
Sawa sawa.
si unanielewa eh?
tumeanza kabisa.
Kwa hiyo hizi zote tunazoziendelea hizi
Sahihi kabisa.
Ndo zinaenda zikujenge, zinajenga zaidi, yes.
ndo zinabidi ziende zifanyiwe kazi sasa. Kwa hiyo ukishasikia hapo, unaendelea mambo mengine.
Shughuli zinaendelea kwa kifupi.
Shughuli zinaendelea.
You're very right.
Jamani, muzambuzi anuki jamani. Stamina atakuwa anuka kibeberu beberu.
Acha leo bana.
Oh, sijui kibeberu.
Kakaangu kwenye interview ya leo nilikuwa nategemea kumuona Nay wa Mitego, Stamina pamoja na Mabantu.
Kaka anukia perfume.
Hapa tunazungumzia asante.
Hapo ndo swali lilipo.